Kuna wale watu ambao wana tabia hizo. Kutana mtu mathalan anakuja kukulingania, unashindwa kumfata nasaha zake, eti kwa kuogopea ukifuata nasaha zake utaishi vibaya. Subhanallah. Unaona dini ni ngumu, dini bana, basi dini zote tutaziweza, unashindwa kufuata. Wale wanawake wanapenda kujikhulu. Umejikhulu kwa mume wako ambaye mmeishi naye vizuri, labda kazi imecheza, umejikhulu. Unajikhulu, hata dini imesharuhusu bana, fattaqullah mastata'tum, muogopeni Allah mwezavyo. Ndio unajikhulu eti. Unajikhulu. Upate mwanaume mwingine kuna kazi nzuri eti. Matokeo unaweza kutana unaishi wewe kwa njia yenye si sahihi. Unaweza kutana unatereza, unazini. Kwa nini? Kwa sababu umejikhulu. Ungemvumilia huyu mwanaume mwema ambaye labda hana kazi au hana pamba, ni maisha tu madogo ambayo mmeishi. Au huyo mwanaume ambaye wewe unaona kwamba ni wa zamani, hawa wanaume wa zamani, wanaume wa sheshea kwa ni wa zamani, wanaume wa shehe, watu washakapitwa na wakati. Msikitini, msikitini. Allah anasema ni maisha tu madogo, maisha duniani, maisha madogo. Kwa hiyo hii aya inatuonesha tuwavumilie waume zetu, na pia inaonyesha wanaume wavumilie wake zao. Kuna mtu mmoja ameniuliza swali kanichekesha, akamwambia mimi Sheikh, mke wangu nataka kumpa talaka, ni muoe mwingine. Kwa nini? Kwa sababu mke wangu simpendi. Sasa ulimuoa ni aje? Mimi nimemuoa kwa bahati mbaya. Nilikuwa namtania tania tu, nikaona anakasania kasania, nikajikuta nimemuoa. Wallahi mtu ananipigia simu ananiambia hivi. Subhanallah. Ni mwanamke wa dini. Mvumilie kama mwanamke wa dini, mvumilie Sheikh. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'a. Allah anasema kama mnachukia kitu, unaweza kuchukia kitu, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah kajalia khairi nyingi.